Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote pale ulipo, karibu sana katika meza ya michezo, tujuzane mawili matatu ya kimichezo yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Lakini kama ilivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa, kama wewe ni mdau kindakindaki wa michezo hususan huu wa mpira wa miguu, basi bofya alama ya dole gumba chini ya video hii kama ishara ya kusapoti mpira wetu uzidi kusonga mbele. Lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana, tuambie unatufuatilia Malecom ukiwa maeneo gani, na utuambie maoni yako juu ya taarifa tuliyokuletea katika meza yetu ya michezo. Habari kubwa tulionayo hivi sasa inatokea katika viunga vya Msimbazi Simba, ambako kuelekea dirisha hili la usajili ambalo litafunguliwa muda si mrefu, tunaona tayari vilabu mbalimbali vinaendelea kujiimarisha kuona nani anaingia katika kuimarisha kikosi chao na nani anaondoka ili kupisha wengine waingie. Na hapa tunaona kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club tayari mchezaji wao pendwa kabisa ELLIE Mpanzu tayari magwiji mbalimbali ya soka barani Afrika wameanza kumtolea macho wakihitaji huduma yake. Na hapa taarifa ambazo zimetufikia zinasema ya kwamba RS Berkane wamefungua mazungumzo na kambi ya nyota huyo wa Simba ELLIE Mpanzu Kibisawala. RS Berkane bado hawajatuma ofa rasmi kwenda Simba mpaka watakapokamilisha mazungumzo ya upande wa mchezaji kwa maana ya mishahara na bonus, kwa maana ya yale maslahi binafsi ya mchezaji kiujumla. Lakini pia inaelezwa ya kwamba RS Berkane wako tayari kuvunja mkataba kwa maana ya kile kipengele cha release clause ambacho Simba walikiweka kwenye mkataba waliosaini na mchezaji huyu hatari kabisa ELLIE Mpanzu, ambacho kinakadiriwa ni kiasi cha takriban milioni 450. Hivyo RS Berkane wakimalizana na kambi ya ELLIE Mpanzu, sasa watakuja rasmi kunako meza ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuona namna ya kupata huduma ya mchezaji huyu hatari ambayo hivi karibuni ameibuka kuwa kipenzi cha wanasimba kutokana na kile ambacho anakifanya uwanjani. Wanasimba wengi wamekuwa wakimtukuza sana bwana ELLIE Mpanzu. Na hapa tunaona mchambuzi maarufu wa soka Wilson Oruma maarufu kama Mzee wa Jambia, yeye anasema hii ukisikia mnyama yupo kwenye majaribu makubwa ndo hii sasa. Tayari upande huu kuna KRC Genk, upande huu kuna Brest FC, upande huu kuna RS Berkane. Sasa Simba watambakisha ELLIE Mpanzu ama watamuuza? Tayari hapa Mzee wa Jambia anaongeza ya kwamba KRC Genk pia wanamhitaji ELLIE Mpanzu, huku Brest FC ya nchini Sweden nayo inamhitaji ELLIE Mpanzu, na wakati huo huo RS Berkane nao wanamhitaji ELLIE Mpanzu. Unaona nini hapa ambacho kitakwenda kutokea? Unahisi Simba wanaweza kumbakisha ELLIE Mpanzu katika viunga vya Msimbazi ama watamuuza tu yaishe, wapige hela, maisha yaendelee? Huku tunaona mchambuzi Jeff Lea maarufu kama Kamanda hapa akashusha komenti yake akisema sell on profit, wachezaji wa kumreplace hawawezi kukosekana. Mwingine hapa anasema walete mzigo tu, unanunua Fei pale Azam, tafuta na Max pale Yanga, alafu unatulia. Kwa hiyo hiyo inaonesha ni kwa namna gani Simba wamekaliwa kooni tayari. Wao ni muda muafaka kabisa, wameona kwamba ELLIE Mpanzu anakwenda kuwa faida kwao, kwa maana ya kuwatafutia kile ambacho wamekuwa wakikosa kwa miaka 4 mfululizo. Lakini sasa tayari magwiji wa soka nao wamewatolea macho kitaka kumnyakua ELLIE Mpanzu. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho kinaendelea? Unahisi ELLIE Mpanzu anatakiwa kubaki Simba ama wamwachie tu aende ili nao watafute mtu mwingine? Malecom tupo hapa kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa mpaka wakati mwingine. Bye bye.